Swala zima la kumeneji msanii sio rahisi kama wengi wanavyodhani, kwani meneja ndiyo huwa connector wa kuconnect msanii na watu ambao wanaweza kufikisha au wanaotakiwa kufikisha kazi za msanii kwa mashabiki. So anafanyaje fanyaje, hilo ndio wengi wanafeli na kujikuta kwenye sekta hii inawashinda kwa kweli. Wanaona hatuwezi. So sababu za kuona msanii anafanya vizuri pia zinatokana na uchapakazi wa meneja wake. Ebana, sasa mambo ya kukomentiana kwenye posti kati ya aliyekuwa meneja wa AliKiba Seven Mosha na meneja wa Diamond Platnumz Babu Tale kumefanya wengi wajiulize what's going on here, kwani hawa huwa wana mawasiliano kumbe? Nikapita kwenye comments pia nikakutana na baadhi ya comments za mashabiki na watu wakishangaa kwamba what's going on here, hawa jamaa wana mawasiliano kumbe. Kwa wanawasiliana tu. Lakini kama unakumbuka vizuri, Seven Mosha alikuwa ni meneja wa AliKiba. So AliKiba na Diamond Platnumz ni mahasimu wawili. So Babu Tale pia ni meneja wa Diamond Platnumz. Na ukizingatia Wasafi pamoja na AliKiba ni vitu viwili tofauti. So watu wakawa wameshangaa. Nikawa nimepita kwenye comments nikakutana na comments mbalimbali za watu wakishangaa, ambapo kwenye posti hiyo Seven Mosha alikuwa ameposti picha na Babu Tale akapita na kucomment Mangi, ambapo Seven Mosha ali reply comment ile kwa kuandika umewaka leo IG. Kama unavyojua tena Babu Tale this time anatupia hey, kama kijana anawaka kinyama. So Seven Mosha alimwambia kwamba umewaka leo IG, yani umetupia kinyama. Na kama unavyojua tena anaumiza sana. Ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram utakutana na picha ambazo amevaa unyama nini kama kijana. So hivyo yani. Lakini pia nikakutana na comment ya mchizi ambaye anaitwa Pacha wa Seven Mosha. Alicomment kwa kuandika Babu Tale umekuja kwa mama, mimi nakukubali. Kuna shabiki ambaye anaitwa Binti Kiziwi alikuja kucomment kwa kuandika mimi sisemi. Sasa hapa huwa nahisi kuna nini? Ni mashabiki bwana. Lakini pia hapo hapo kuna comments nyingi sana za mashabiki zilikuwa zikilialia kwamba Seven Mosha bana, toka umeacha kumsimamia AliKiba, AliKiba this time bana, mbona kama hivyo eh? Kuna mshikaji ambaye anaitwa Chilumba Sports alicomment kwa kuandika yani kama official AliKiba katoka Rockstar Televisions kwa Seven Mosha basi tutapata tabu sana. Lakini pia kuna mshikaji ambaye anaitwa Davi Davis alicomment kwa kuandika naomba isiwe kweli wewe na AliKiba kutokuwa pamoja, maana da nikikuona wewe namuona Kiba, au wengine wasanii watakupa kazi za bure tu, hata huyo Ommy Dimpoz bila Kiba hamna kitu. So ni comment ya shabiki. Lakini pia Betty Kuibisa alicomment kwa kuandika yani wewe dada una maadili sana na nidhamu ya hali ya juu, una uswahili mpaka raha. So ni comment ya shabiki. Nimekusanua kupitia Gossip Mic ya SamMisago TV, dropisha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Push la kutosha kabisa kutoka kwa Frank Knows ambao anapatikana pale Sinza Makaburini, karibu kabisa na fast food. So unaweza kucheki kupitia ukurasa wa Instagram @FrankKnows. David Sportswear pia wanahakikisha chini umevaa raba kali kabisa kwa bei nzuri kabisa, unaweza kucheki kupitia ukurasa wao wa Instagram @DavidSportswear. Enjoy.